Fariji familia ya mwenda zake kutoka kaunti ya Bungoma. Japo tukizidi kufululiza ni kwamba maafisa wa polisi wanachunguza kisa cha mwili uliopatikana katika nyumba moja ya kukodisha mjini Mwingi. Inakisiwa kuwa uvundo usiokuwa wa kawaida ulimfanya mmiliki wa nyumba eneo hilo kwa jina Mohamed Ndondi kujua kuwa kulikuwa na mfu chumbani humo, swala ambalo lilimlazimu kuvunja mlango wa nyumba hiyo na kupata mwili huo. Mwili huo umepelekwa kwa chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Mwingi na unasubiri kufanyiwa upasuaji ili kubaini mauaji hayo.
Kumekuwa na mwili tumepata hapa kwa nyumba yangu. Mpangaji mwenyewe anaitwa Ali Musenango. Ni kijana mdogo, kijana umri wa miaka 27. Nilipigiwa asubuhi na kiateka wangu kwamba wamekuwa wakisikia harufu na walipoangalia kwa room wakapata huyo kijana amefariki. On Wednesday alianguka kwa choo, wakajaribu kumsaidia, wakamuuliza kama kuna shida ama ni mgonjwa, akasema yako sawa. Akatoka akaingia kwa room yake akapumzika. As from hiyo Wednesday hakuweza kuonekana akitoka.